Wa mtihani wa kitaifa wa KCSE ameaga dunia kwa njia tatanishi. Sasa wazazi wa mwanafunzi huyu John Ekalale wakitaka uchunguzi kufanyika ili kubaini kiini cha kifo cha mwanao. Sasa mtazamaji, tuungane na Anastasia Mkabi akitupasha taarifa hii kwa njia ya kina.
Baadhi ya watahiniwa wa mtihani wa KCSE wakiendelea kukamilisha mtihani wao. Watahiniwa katika shule ya upili ya Talent High katika kaunti ya Turkana wamegubikwa na majonzi baada ya mmoja wao kuaga dunia usiku wa jana.
I'm really feeling a lot of pain because he was also my friend. Hana discipline cases. So tunasema pole.
Kulingana na watahiniwa wenzake, marehemu alikamilisha mtihani wake wa kilimo Jumatano alasiri na kutoweka kuenda asikojulikana. Baadaye akapatikana katika bweni la wavulana akiwa na maumivu.
Sijui vile huyu kijana alienda Lodwar. Asikia wenzetu wale walikuwa wanafanyia mtihani nje, wakisema walikutana na huyo kijana akikuwa huko nje akikuja. Sasa vile alikuwa anakuja, hao wakamuuliza ulikuwa yani, wakamuuliza umetoka wapi? Akasema yeye alikuwa ametoka town anaenda anaelekea shule.
Aidha, John Ekalale alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar kupokea matibabu, ila alifariki alipofikishwa hospitalini. Jamaa na marafiki wa mwenda zake wamesikitishwa na uongozi wa shule hiyo kwa kutowafahamisha kuhusu kifo cha mwanao wa pekee.
Iko mimi, iko kwa mochari saa hii, iko hapa. Sasa sijui ni shida mwalimu, sijui mwalimu aya shule sijui ako wapi.
Kwa nini hakuna bema tan kalima hakuna ripoti? Na hakuna hiyo, hakuna hata pesa na dai. Hakuna, namaliza yote.
Hivyo kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, Evans Ombui, amethibitisha kifo hiki na kusema kuwa uchunguzi unaendelea kufuatia kifo cha Elale, huku familia ikisubiri upasuaji wa mwili utakaofanyika Ijumaa tarehe 22 Novemba mwaka huu. Anastasia Mukabi, TV47.